Na mbunge wa Lagdera Abdikadir Hussein Mohamed amewasilisha rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama kuu uliofutilia mbali kuchaguliwa kwake mnamo tarehe 3 mwezi huu.
Kwenye rufaa yake, Abdikadir anaitaka mahakama ya rufani ibatilishe uamuzi huu wa mahakama kuu na kudumisha ushindi wake kwa misingi kadhaa, akisema kuwa madai yaliyoibuliwa hayakufikia kiwango cha kutupilia mbali matokeo ya uchaguzi huo.
Mbunge wa Lagdera Abdikadir Mohamed anaamini kwamba mahakama ya rufani inaweza kubatilisha uamuzi wa mahakama kuu uliofutilia mbali kuchaguliwa kwake. Abdikadir anasema kuwa tofauti zilizotumiwa kama ushahidi na mpinzani wake zilikuwa ndogo mno kubadili matokeo ya uchaguzi huo. Kwenye rufaa yake, mbunge huyo pia anasema kuwa uamuzi huo uliwekewa misingi katika dhana hali iliyokiuka viwango vilivyowekwa na uthibitishaji katika rufaa za uchaguzi. Abdikadir anahitilafiana na hatua ya kufutilia mbali matokeo hayo kwa misingi ya tofauti ya kura kutoka vituo vinane vya kupiga kura ambazo zilikuwa kura 125, akisema ni chache mno na hazikubadili tofauti kati yake na Abbas Ibrahim Kafo ambaye ni mpinzani wake, ambazo zilikuwa ni jumla ya 1049, hali iliyokiuka kifungu nambari 83 sehemu ya kwanza ya sheria ya uchaguzi.
We are confident and my client is confident he's here. And I think the people of Lagdera need justice. That is why we're here.
The decision by the High Court did not do any justice to people of Lagdera.
Wakati huo huo, mahakama ya upeo imeweka kwenye ratiba kesi inayomhusu katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni kuhusiana na hatua yake ya kukariri kwamba Raila Odinga alishinda kwenye uchaguzi. Mahakama inasema kuwa kesi hiyo itakayotajwa tarehe 17 mwezi huu mbele ya naibu msajili wa mahakama hiyo itathibitisha kutimizwa kwa kanuni za kuwasilisha majibu na taarifa. Taasisi ya Uongozi na Demokrasia ya Uzalendo inataka Kioni ashtakiwe kwa kukaidi maagizo yaliyotolewa tarehe 5 mwezi Septemba mwaka uliopita yaliyomtangaza Rais William Ruto kuwa rais aliyeteuliwa kwa njia halali. Na raia mmoja wa China amefikishwa kwenye mahakama ya Kiambu kwa kujipatia kwa njia ya udanganyifu korodani za mbuzi ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 6. Lei Yunyan alifikishwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Manuel Kinyanjui, hata alikanusha madai hayo. Yunyan aliachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 2 au dhamana ya shilingi nusu milioni pesa taslim kusubiri kusikizwa kwa kesi hiyo mwezi Agosti mwaka huu. Kwingineko, raia saba wa kigeni waliopatikana na hatua ya ulanguzi wa mihadarati aina ya heroin ya thamani ya shilingi bilioni 1.3 wamehukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Hakimu mkuu wa Mombasa Martha Mutuku pia aliwatoza faini raia hao sita wa Pakistan na mmoja wa Iran ya shilingi bilioni 3.97 ambayo ni mara tatu ya thamani ya mihadarati hiyo. Kwenye uamuzi wake, Mutuku alizungumzia madhara makubwa ya heroin humo nchini. Naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Alexander Muteti alikuwa ameomba mahakama hiyo iwahukumu kifungo cha maisha gerezani. Sarafina Robi, Darubini.